Hatimaye CAS imetoa majibu juu ya rufaa ile ya Young Africans waliokuwa wameikata dhidi ya mchezaji Bernard Morrison. Kumbuka kwamba hii ilikuwa ni kesi ya muda kidogo kuhusiana na swala la mkataba wa Bernard Morrison pamoja na Young Africans. Young Africans wakipinga nyota huyu kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ndio machampioni wa kandanda kwa hivi sasa nchini Tanzania, kwa madai kwamba huyu ni mchezaji wao. Sasa swala likafika mpaka kule CAS, kesi ikawa imefanyika na hatimaye majibu yakawa yanasubiriwa juu ya kile ambacho kilikuwa kinadaiwa na Young Africans. Na leo taarifa ikatoka CAS kwamba Bernard Morrison, kijana wa Ghana ambaye yeye kwa mara ya kwanza alivyotua nchini Tanzania alihudumu ndani ya Young Africans kabla ya kujiunga na Simba, yeye ameibuka ndio mshindi katika kesi hiyo ya Young Africans dhidi yake. Sasa kwa ufafanuzi zaidi kuhusiana na kile ambacho kimetolewa katika press release ya CAS hivi leo, tunaenda kuungana na wakili msomi Elias Hezron ambaye yeye amekuwa akifuatilia kwa karibu sana masuala haya ya CAS na maamuzi ambayo yamekuwa yakitolewa na CAS juu ya kesi mbalimbali ikiwemo kesi hii ya Bernard Morrison dhidi ya timu yake ya zamani Dar es Salaam Young Africans. Anatupa ufafanuzi zaidi juu ya kile ambacho kimetolewa na CAS hii leo.
Taarifa iliyotoka tunaita ni summary ya kile ambacho kimeamuriwa, yaani ni decision yenyewe, lakini CAS hawajatoa reasoning, sababu za kufikia kwenye maamuzi hayo, na nadhani hiyo itatoka Ijumaa ya wiki hii na wataiweka kwenye mtandao wao. Kila Ijumaa wanaweka maamuzi hayo. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba kwa sasa hivi walichokifanya ni kutoa tu maamuzi. Kwenye maamuzi kuna decision, alafu kuna reason for decision, kuna maamuzi alafu na sababu za maamuzi. Kwa hiyo sababu za maamuzi zile zitapatikana Ijumaa kwenye mitandao yao watakapokuwa wameiweka. Lakini reasonably ukitazama namna ambavyo shauri lilivyokuwa limekaa, kulikuwa kuna ubishani wa kama Morrison alisaini mkataba. Mkataba wa awali ulivyoisha wenyewe hauna ubishani. Ubishani upo kwenye mkataba, extension ya mkataba ule, je, ulisainiwa au haukusainiwa? Na wakawa na dai fidia kutokana na uvunjwaji wa mkataba ule. Lakini nadhani maamuzi ya CAS yanaonyesha kwamba mkataba wa pili haukusainiwa na Morrison, na hivyo wamekubaliana na maamuzi yaliyotoka awali ambayo yalitolewa na TFF. Kwa hiyo hiyo ndio summary ya maamuzi yao, lakini sasa ni nini wameconsider ndani ya maamuzi yao utakuja kuyapata hiyo siku ya Ijumaa watakapotoa nani reason for judgment.
Naam, na ukiangalia katika release ambayo wameitoa kuna mahala ambapo Young Africans watalazimika kumlipa chochote Bernard Morrison.
Kwa maamuzi ambayo yametoka, ambayo yatokana na ile release ambayo summary imetolewa, rufaa ya Yanga imefutwa kabisa, na kwa hiyo Yanga hawana dai lolote dhidi ya Morrison. Na rufaa ile ilivyofutwa kulikuwa kwa sababu Morrison hakuwa na counter claim, hakuwa na madai dhidi ya Yanga zaidi ya kusema tu kwamba yeye ana mkataba na Yanga. Kwa hiyo hakuna dai lolote ambalo Morrison atataka kutoka kwa Yanga. Kwa hiyo CAS hawajatoa maelekezo hayo. Kwa hiyo ina maana kwamba kila mtu amebaki katika status yake ambaye aliyokuwa nayo.
Maana kumekuwa kuna taarifa mtandaoni kwamba Young Africans watalazimika kumlipa Bernard Morrison.
Hiyo taarifa haipo kwenye maamuzi ya CAS. Ukitazama maamuzi ya CAS, wao walichokifanya ni kufuta tu shauri lile, na katika kufuta shauri lile hakuna maelekezo kwamba Yanga imlipe Morrison aidha gharama za uendeshaji wa shauri au fidia kutokana na taarifa kwamba walikuwa wamesaini mkataba mwingine. Kwa hiyo suala kwamba kuna malipo yanatakiwa yafanyike hayapo kwenye maamuzi ya CAS, na kwa bahati nzuri ni kwamba reasoning for decision haijatoka bado. Nafikiri itakuwa katika hatua za mwisho za typing na nini, na Ijumaa itakuwa uploaded kwenye mtandao, na nadhani tutaiona na kila mtu ataona kwamba ni nini imefikia, maamuzi yaliyofikiwa yalikuwa ni kwa sababu gani, lakini hakuna amri ya malipo yoyote ya fedha yaliyotolewa.
Na huu ni uamuzi wa mwisho na Young Africans hawatakuwa na nafasi ya kukata rufaa yoyote ile bila shaka.
Kwa mujibu wa kanuni za CAS, maamuzi ya CAS yanakuwa ni ya mwisho, hakuna sehemu nyingine tena ya rufaa. Kwa hiyo hilo swala linakuwa limeishia hapo.
Nam ni wakili msomi huyo Elias Hezron akizungumza na mahakama ya michezo ya Wasafi FM na kututolea ufafanuzi zaidi juu ya taarifa ambayo imetoka CAS ikimhusisha Bernard Morrison pamoja na Young Africans na Bernard Morrison akiibuka kidedea katika kesi hiyo.
Kikoti anapoteza kwa Hassan Dilunga. Bernard Morrison! Hey! Yelewi! Super Bernard! Na bao la aina yake kwa Simba Sports Club. Huyu ni super and special Bernard Morrison. Alipoteza umiliki wa mpira Lucas Kikoti, akauchukua akamkadiria mlinda mlango Jonathan Nahimana. Anashangilia mithili ya Steven Sey na anashangilia mbele yake. Wamekutana wazee wa kukera, ila kwa sasa anakera zaidi Bernard Morrison.
Naam, lakini hili Young Africans wamelipokeaje? Tunaungana moja kwa moja na makamu mwenyekiti wa Young Africans Frederick Lugano Lamek Mwakalebela. Mwakalebela, unasemaje Young Africans, kauli yenu ni ipi kuhusiana na hili ambalo limejiri leo? Inaonekana Bernard Morrison amewadondosha vibaya sana katika kesi ambayo ambayo mlikuwa nao kati ya nyinyi wawili Bernard Morrison pamoja na nyie Young Africans.
Hatuna la kusema, FIFA imeamua, imeamua, sio tunasema nini, kwa sababu kama kaza hapa katika ligi kuu ya Tanzania bara, kwa maana ya maamuzi ambayo ni TFF wenyewe walisema kwamba mkataba upo na una mapungufu. Wale wengine wanasema mkataba hakuna. Sasa tumemaliza hiyo kazi, hana mchango wote kwenye klabu ya Yanga Afrika tangu amehama. Tutasema nini? Sisi tunataka tutengeneze heshima, basi ameshinda, ameshinda, hatuna la kusema.
Mmepata funzo gani sasa kwa hili la Bernard Morrison?
Hakuna funzo lolote ndugu yangu. Sisi kama Yanga tutakuwa tunaenda kupigania haki ya Yanga. Watanzania wote mnajua, vyombo vya habari mnajua, alikuwa na mkataba na Yanga na FIFA wameamua kwamba hana mkataba wa Yanga, basi amekwisha, hakuna cha kusema zaidi.
Mbona kinyonge sana Mwakalebela?
Ndugu yangu, mimi sina kinyonge chochote, sina unyonge wowote, kwa sababu Yanga tunafanya vizuri na focus yetu kubwa ni kwenye ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu.
Nam ni makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Frederick Lamek Lugano Mwakalebela akisema hawana kinyongo chochote na hawana lolote la kuzungumza baada ya maamuzi hayo. Ni dhahiri shahiri kwamba Young Africans wamegonga mwamba ama wameula wachuya.
Jamani, mmeshinda toka. Jamani, jamani, sisi tuna watu, tuna watu, tuna watu. Jamani, nimeshinda, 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 nimeshinda. Ah, toka. Nimeshinda.
Kikoti anapoteza kwa Hassan Dilunga. Bernard Morrison!
Nam, hilo ni sakata la nyota wa wekundu wa Msimbazi Simba ama machampioni wa kandanda nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, Bernard Morrison, wakili msomi wenyewe sasa hivi wamempachika jina hilo, na hapana shaka kile ambacho kimejiri baina yake na Young Africans kutoka CAS kinaendelea thibitisha kwamba huyu ni wakili msomi. Takuja hapa tulizungumze kidogo na nyie wachambuzi wangu wa zamu hivi leo, mnasemaje kuhusiana na hili? Lakini kwanza tuwashukuru washirika wetu.